Ndugu watazamaji wa Shamba la Nyuki Nzega, leo nimekuja kutembelea manzuki zangu ambazo zipo katika sehemu ambayo ni nzuri kama mnavyoona huku nyuma. Nimekuja kukagua na kufanya tunaita inspection kuweza kujua maendeleo ya nyuki wanaendeleaje. Mara nyingi tunapokagua mizinga yetu lazima uwe umevaa mavazi ambayo yanakukinga nyuki wasije wakakuuma ama wakakudhuru. Ndugu watazamaji wa video hii, hii ni sehemu na ni fursa nzuri ya kujifunza kuhusu ufugaji wa nyuki. Tunakaribisha wadau kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi waweze kuwekeza katika ufugaji wa nyuki, wajifunze namna ufugaji unavyokuwa kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi na maendeleo pia ya taifa. Leo nimetembelewa na rafiki yangu kutoka Rwanda ambaye amekuja kujifunza masuala ya nyuki. Kwanza kabla sijaendelea kule, ni vizuri basi nijitambulishe tuweze kufahamiana. Mimi naitwa Cosmas Mashamba, natokea wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Nitapenda sasa rafiki yangu ambaye amekuja kunitembelea na kujifunza ufugaji aweze kuongea mawili matatu. Amekuja kujifunza ili apate maarifa zaidi. Kwa hiyo nimkaribishe aweze kuwasalimia watazamaji wa chaneli yetu ya Shamba la Nyuki Nzega. Naam, katika wakati huu sasa ningependa niweze sasa kumkaribisha rafiki ambaye amekuja kutembelea Shamba la Nyuki Nzega aweze kuongea mawili matatu. Nipende kukuuliza ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa jina Sekarije Jean Marie Vianney kutoka Rwanda. Kwetu tunasema district Bugesera, sekta Kashora from Rwanda.
Asante sana. Ulijuaje kwamba nyuki ni wazuri kuwafuga?
Asante sana kwanza kwa kunikaribisha. Pia nasema asante kwa watazamaji watakayosikia habari hizi. Mimi nilisikia ufugaji wa nyuki kutoka online, nikaona wataalamu wengi tofauti kutoa huduma nyingi sana tofauti, alafu na mimi nikaipenda taaluma hii, sababu babangu naye alikuwa na husikana na kufuga nyuki sana nyingi sana hivi, na mimi wakati ninayoiona gisi nao zao mazao nyingi sana ikatoa mali nyingi, na mimi nikasema hii taaluma hii na mimi nianze ufugaji wa nyuki. Ndiyo maana niliweza kushika safari mrefu toka Rwanda mpaka hadi hapa Tabora kuona yeye ndugu yangu rafiki mpenzi Cosmas, ili na mimi anipe mazoezi ya ufugaji wa nyuki, sababu mimi nilikuwa nafuga nyuki modo ya zamani, lakini naipenda kuifuga manzuki zangu modo ya kisasa. Ndiyo maana nilikuja kumtembelea ndugu mpenzi Cosmas ili na mimi anipe mafundisho, anifundishe kufuga namna mnaiona hivi. Alafu kwetu hatukuwa tunafuga hii mamizinga inakuwa kama vile naiona kama masanduku, lakini sio yetu ya zamani. Kwetu tulikuwa tunaifanya kama mbao kufungana tu hivi, lakini sasa nikaona hii mamizinga ni ya mzuri pia inatoa asali nyingi sana, ndio ilinibidi na mimi nije hapa nizifunze kutengeneza hii mamizinga na kuwezeka kama hivi, kama hivyo mnapoiona. Pia na kulina asali kama kawaida jinsi wanavyoifanya, sababu hakuwa tunajua kuwezeka kama hivi. Ndio maana nilikuja hapa Tabora ili na mimi nijifunze taaluma hii.
Asante sana, asante sana. Hauogopi nyuki? Maana nyuki ni hatari sana akikung'ata, Hauwaogopi ndugu yangu?
Ndiyo, kama kawaida nyuki ikikunata unasikia maumivu, lakini sababu nayo inakuwa na mazao mema, siwezi nikaiogopa zaidi. Lakini juu nayo inaangamiza mwili wa mtu, inafaa nitumie nguo za uvunaji. Kama ninavyoiona hizi nguo za uvunaji zinakuwa nzuri sana, zinaweza kanilinda nyuki asiponinata.
Asante sana. Unaweza ukaivaa hiyo kofia ili tuone unapoivaa inaonekanaje na nyuki hawezi akaingia. Labda ujaribu kuivaa basi watazamaji waweze kuona, wasije wakaogopa kwamba nyuki ni hatari. Kumbe nyuki sio hatari, nyuki ni rafiki wa binadamu.
Kama kawaida mwalimu wangu Cosmos alivyonifundisha kuvaa hii nguo ya uvunaji wa asali, naweza kaivaa hapo hapo nikaamini ya kwamba nyuki hawezi kaniangamiza, hawezi kaninata, sababu nyuki naye wakati unapobeba asali yake naye yaweza kakunata, anaweza kakuangamiza, sababu ni vita na mubeba vyake. Lakini wakati unapotumia nguo hizi za uvunaji zinakuwa nzuri sana, hauwezi kusikia maumivu ya ile kunatwa na nyuki.
Asante sana, asante sana. Nadhani katika manzuki hii ni sehemu ambayo ni rafiki, ipo eneo zuri, kuna maji. Kwa mbeleni hapa tunaweza tukasogea ili tuweze kuona mandhari yalivyo katika sehemu hii. Kwa ujumla naweza tu kusema kwamba hii sehemu nyuki wanazaliana vizuri sana. Kama unavyomuona rafiki yangu hapa
Naona maji.
katika mavazi haya amependeza na yako vizuri sana. Mizinga yenyewe tunavyoiona hapo juu imetundikwa kwa ustadi mzuri kabisa, imepangwa vizuri kabisa na inatoa mazao mazuri kabisa. Huu hapa mbele yako unaoona ni mto, ni mto ambao unatenganisha wilaya ya Nzega na wilaya ya Igunga. Huu mto haukauki. Yani kwa taarifa tu ndugu mtazamaji, huu mto haukauki, unaitwa ni mto Kagongo. Hapa maji yamepungua kama unavyoyaona, lakini mvua ikinyesha kubwa kabisa huwa ni maporomoko, yani maji yana flow, maji yanatembea kwa kasi kubwa. Rafiki yangu sasa hapa anafurahia pia jua, maana bado ni mapema. Maji unayaona, maji yako safi kabisa, ila yakijaa samaki tunapata wengi. Kwenye mti wetu kama ilivyo unavyoona mbele, huu ni mti wa mbuyu umesheheni, una mizinga ya kutosha. Mpenzi mtazamaji, nipende tu kuwakaribisha muweze kujifunza katika zoezi zima la ufugaji. Mizinga imening'inizwa kwa mtindo huo. Niwashukuru ndugu watazamaji, lakini pia nimshukuru sana rafiki yangu ambaye ametutembelea akitokea mbali sana pale nchini Rwanda, special kuja kujifunza masuala ya ufugaji wa nyuki.
Pia mwalimu wangu Cosmos namshukuru sana, jinsi nilivyomuona ni mtaalamu. Huyu ni mtaalamu kabisa, anafundisha vizuri, alinipa mazoezi. Mina evaluate na kuna Ingine mimi najifunza, kuna ingine mimi napata mwakili alinifungua akili kabisa. Sitafuga tena ile mamizinga ya zamani, sababu ile mizinga ya zamani tulikuwa tunapata asali kidogo, lakini naona kabisa hii mamizinga yake mzinga moja inastahili kutosha asali kama lita 20. Na mimi sasa huyu mtaalamu wangu namshukuru sana, Mungu ambariki kwa kunipa mazoezi hivi. Nafurahi, narudi kwetu Rwanda nikianza kufuga ufugo wa kisasa, ufugaji wa nyuki, ufugo wa kisasa, ili na mimi ni iwe uchumi wangu. Mizinga naweza kuwa itakuinua. Kuna kwenye utaweza toka kama ulikuwa mkosefu, ulikuwa maskini, lakini ukikuwa na hii mizinga ya kisasa na unafuga ufugo wako wa kisasa, utaweza tajirika, utaweza kuwa mtajiri. Yaani nilisikia mavuno ya asali yapo namna sita. Hayo yote inabidi niende nifuge ufugo mzuri jinsi nilivyojifunza, jinsi alivyonionyesha, kwa sababu mavuno yetu ya asali tulikuwa tunatosha asali tu, ingine yote tunatupa. Tunatupa, hatuone haifai kitu. Alafu nimekwisha kujua ya kwamba mavuno ya nyuki ina namna sita. Hiyo yote hakuna cha kutupa, hakuna cha kuharibu. Ni kusema sasa nimeenda nimerudi kwetu Rwanda, alafu nifuge ufugo wangu mzuri kama kawaida, kama nilivyoona, kisha na mavuno yake yatakuwa ya maana katika nchi yetu. Namshukuru sana huyu ndugu yangu Mtanzania Cosmos kwa mafunzo yote aliyonipa, na mimi nimeenda kwetu nifanye kama kawaida alivyonionyesha. Asante sana. Tanzania ni nchi nzuri sana, ina mimea, ni nchi kubwa sana. Tena wakaaji wao wanapenda Wanyarwanda. Kusikue mtu wa kusema Tanzania kuna shida. Hakuna shida Tanzania, ni dada mzuri, walinipokea vizuri hadi tangu nimefika hapa mpaka siku ya kurudi kwetu. Asanteni sana. Wanapoangalia watazamaji wajue Tanzania ni nchi nzuri sana, pia watu wao ni wakaaji wazuri sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hakuna kitu ninakapowatakia ni baraka tu kwa Mungu. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana sisi kama Watanzania wafugaji wa nyuki kutoka wilaya Nzega. Mimi binafsi na familia yangu ninakushukuru sana kuweza kunitembelea. Mungu azidi kukupa uzima ukayatekeleze haya ambayo tumekufunza hapa Tanzania. Ukirudi kule Rwanda ukajifunze, ukafuge na upate mafanikio mengi. Naamini asali nyingi itapatikana, nyingine tutaileta huko Rwanda iweze kuuzika kule. Wakati mwingine tena niseme asante sana.
Asante sana, nashukuru.